Kama unahangaika kupiga hatua kwenye maisha yako na hata uweke juhudi kiasi gani, bado unajikuta uko pale pale, well, acha kuscroll kwa sababu huenda tatizo sio wewe. Tatizo ni paradigm yako. Sasa utaniuliza paradigm ni nini? Paradigm ni mkusanyiko au mfumo wa imani yako, mawazo yako, tabia yako ambayo ndio inapelekea wewe kupata matokeo unayopata kwenye maisha yako. Paradigm yako inaweza ikakuinua au ikakudidimiza. Kwa hiyo unapotaka kubadilisha maisha yako inabidi kwanza ubadilishe paradigm yako au mfumo wako. Na kwenye video hii ninaenda kukuelekeza jinsi ya kufanya hivyo. Haya, tuende darasani. Hapa tuna mtu wetu. Huyu mtu tumuite Erica. Erica kwenye akili yake au kwenye bongo wake anaamini sifai, maisha ni magumu, pesa haitoshi, wanaume ni waongo, hamna mapenzi ya kweli duniani. Sasa kwa sababu Erica anakuwa ana mawazo haya, itampelekea Erica wetu kuwa na hofu ya maisha, wasiwasi, aibu ambayo itampelekea yeye kuto kuthubutu. Kwa tunaweka no uthubutu, ambayo matokeo yake Erica wetu anakuwa amejiweka kwenye jela. Hii ni jela ya kujitakia ambayo Erica amejiweka. You see? Ambayo funguo ya hii jela ipo kwenye kichwa chake na mlango unafunguliwa kwa ndani. Sasa kwa sababu Erica ana mawazo hayo, inampelekea kuwa na hisia hizi, ndo inasababisha matokeo anayoyapata. Kwa hiyo huu ni mfumo wake wa zamani au ambao ndo wa sasa. Sasa ili Erica akapate matokeo tofauti, ili Erica apate utajiri, furaha kwenye mapenzi. Yaani nikisema mapenzi simaanishi tu mwanaume na mwanamke, namaanisha ndugu, rafiki na jamaa. Mafanikio na pesa, okay? Pesa na utajiri vitu viwili tofauti. Pesa makaratasi, utajiri ni ile hisia ya kuwa na zaidi ya kutosha. You get me? Sasa wewe unatamani sana kufika hapa, okay? Lakini bado unawaza hivi, bado unahisia hivi, inakupelekea unakaa kwenye, unajiweka kwenye jela na unataka wakati wa kwa sasa uwe na hivi. Sasa ili utoke hatua moja kwenda hatua nyingine ni process, na process hiyo ina hatua tano. Naenda kukwambia. Ya kwanza, ili utoke hapa ufike hapa, hiyo ni process my friend, na process hiyo ina hatua tano. Ya kwanza ni kutambua. Kutambua nini? Kutambua mahali ulipo, kutambua mahali ulipo na mahali unapotaka kwenda. Okay? Ni kujitathmini maisha yako na kugundua kwamba hapa nilipo hapanifai, nataka kutoka hapa niende hapa. Ya pili, maamuzi. Maamuzi. Baada ya kutathmini maisha yako, unafanya sasa maamuzi kwamba nataka zaidi, nataka mafanikio, nataka utajiri, nataka mapenzi, nataka hivi. Ukishafanya sasa maamuzi ya vitu unavyovitaka, unatokaje hapa kwenye hii process kwenda kwenye hii kubadilisha ubongo wako? Ni kwa kurudia rudia, kurudia rudia. Na washangaa sana mtu ambaye ameangalia video yangu siku moja afu anakuambia, Da Vanessa, mimi nimerudia rudia sana alafu bado sijaona matokeo. Video ina one day ago. Wakati wewe ambaye uko hapa haikuchukua siku moja kufika hapo. Na paradigm yako inajengwa na mazingira, wazazi waliotuzunguka. Kama umekuwa kwenye mazingira ambayo unaambiwa pesa haitoshi, wanaume ni waongo, wanawake ni waongo, mafanikio ni hivi na hivi, imekuchukua miaka yako yote. Una miaka mingapi? Let's say 33. Miaka yako yote 33 ni vitu ambavyo umekuwa ukivisikia kwa kurudia rudia. Kwa ili utoe hii program, ubadilishe mfumo wako, unaubadilisha na wenyewe kwa kurudia rudia. Okay? Nitakupa homework, nitakuelekeza jinsi ya kufanya hivyo. Unarudia rudia ili kuprogram kitu kingine. Ukirudia rudia itakupelekea wewe kufanyaje? Italeta sasa hisia. Hisia Kwa hiyo kama hapa unarudia rudia kwamba mimi nastahili mafanikio, itakufanya ujisikie nini? Furaha, right? Utajisikia furaha, okay? Kwa hapo utajisikia furaha. Ukijisikia furaha, hii inakuwa tena sio wasiwasi, unapata courage, unapata nguvu. Unapata nguvu ya kuthubutu na kujaribu vitu vikubwa zaidi. Unaacha kujishusha, unaacha kujaribu vitu vidogo, unaanza kutamani vitu vikubwa na kujaribu vitu vikubwa. Inakupelekea sasa wewe kufanya matendo, action. Kwa hiyo hisia yako unapata courage, nguvu, tuseme unapata nguvu, furaha, kujiamini. Opposite of this, nguvu, furaha, kujiamini. Na hiyo ni kwa sababu gani? Kwa sababu hapa umeanza kujiambia kwamba mimi nafaa, maisha ni mazuri, pesa ipo ya kutosha, naweza nikapata mapenzi mazuri, naweza nikafanikiwa. Hisia inabadilika, hisia ikibadilika inakupelekea wewe kuthubutu zaidi, ku take more actions. Na notes zangu, yes, hapa uthubutu, and automatically unakuwa umefika hapa, my friend, you get me? Ndo unapata matokeo haya. Sure. Upo? Tuko pamoja mpaka hapo sasa? Okay, naenda kukupa homework mbili za kufanya ili za wewe. Naenda kukupa homework mbili za kukusaidia wewe kutoka kwenye jela kwenda kwenye mafanikio. Homework ya kwanza, nataka utambue mfumo wako. Kwa hiyo unaenda kuandika imani tatu ambazo unazo kuhusiana na wewe mwenyewe, unaamini nini kuhusu wewe, kuhusiana na mapenzi, kuhusiana na pesa, kuhusiana na mafanikio. Imani ambazo zinakudimiza, zinakulimit. Kwa mfano, Eric anaweza kawa anaamini pesa ni mbaya, nakataliwa, hamna kitu kinachoenda sawa kwenye maisha yangu. Kwa hiyo wewe binafsi unaandika za kwako kwenye vitu vyote vinne. Halafu nataka ujiulize, imani hizi zimetokea wapi? Kwa sababu hamna mtu amezaliwa akiamini kwamba yeye hawezi, akiamini yeye amekataliwa, akiamini pesa ni ngumu, hamna. Kwa hiyo jiulize, imani hii imetoka wapi? Either ni mazingira au ni TV au ni movies au ni wazazi au ni walezi. Majibu utakuwa nayo mwenyewe. Alafu ujiulize, imani hizi zinaendeshaje maisha yangu? Imani hizi zinanipelekea mimi kufanya maamuzi ya aina gani kila siku kwenye maisha yangu? Alright? Ukishapata majibu sasa, tunaenda kwenye homework ya pili, kwamba kwa kila imani uliyoiandika hapo juu, andika imani opposite. Kwa hiyo kwa mfano, Eric alikuwa anaamini pesa ni ngumu au pesa haipatikani. Imani opposite ni kwamba pesa inakuja kwa kirahisi au pesa iko zaidi ya kutosha, pesa inapatikana. Kwa katika kila imani andika opposite zake. Halafu sema hizo imani mpya mara 10 kwa sauti asubuhi na usiku. Lakini kama video nzima hujanielewa, nataka uelewe hivi kwamba ubongo wako ni kama kompyuta na kompyuta inakuwa na software. Kwa hiyo matokeo ulionayo sasa hivi ni kulingana na software ambayo ipo kwenye akili yako. Ili kupata matokeo mapya inabidi uupdate software yako, na mara nyingine kuupdate software kwenye simu au kwenye kompyuta it takes time, inachukua muda. Kwa hiyo usijiharakishe, take your time. Alafu pia fanya maamuzi. Ni maisha gani unataka kuishi kuanzia hivi sasa.